Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Baada ya kuteremka kama ulivyoweza kuona tulivyokuwa picha ya ndege pale Kibaha kwenye center, hivi sasa tuko ndani ya eneo la kutoka pale kituoni, tumeingia ndani zaidi ambapo kama kilomita 5 hivi, na kubwa zaidi tumeshafika nyumbani kwa Bwana Hassan Kasim ambaye ana matatizo ya macho. Historia kubwa sana, utakwenda kuijua nini ambacho kimemfanya aweze kupata matatizo haya ya macho na anahitaji matibabu. Lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, endelea kupitia Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus ili ucheze uweze kupanga mikeka yako, lakini pia uweze kucheza michezo ya kasino, uweze kushinda magari pamoja na fedha taslim. Ni utembelee www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Jumaidi, nyuma kamera yuko director Didi. Twende moja kwa moja kwa Bwana Hassan tuweze kujua matatizo ambayo yanamkabili ya matatizo yake ya macho. Hapa tumeshafika nyumbani na tunamwona bi mkubwa hapa, nafikiri ndo mama ambaye yupo na Bwana Hassan na naona akitupokea. Habari mama?
Salama, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante, sisi ni wageni wenu na tumekuja kumwona Bwana Hassan.
Yupo.
Yupo.
Eh.
Basi ni vizuri ukaweza kutuitia ili tuweze kujua kile ambacho anataka kueleza Tanzania kupitia PMTV.
Aya.
Oh, Bwana Hassan. Habari za hapa?
Salama, habari za kazi?
Ah, nzuri sana.
Karibuni sana.
Tumeitikia wito wako.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante sana. Basi tuweze kupata pa kukaa Watanzania ili waweze kuelewa kile ambacho unakabiliana nacho ama umetuitia na kimeweza kutuleta hapa Kibaha picha ya ndege. Nini shida ambayo unataka kuwaeleza Watanzania kupitia PMTV?
Nashukuru sana, nashukuru sana kwanza kwa ujio wenu, pia kwa uongozi mzima wa PMTV. Nashukuru sana kwa kunitembelea. Mimi kama unavyoona ni kijana ambaye niko kwenye kutafuta maisha, na katika utafutaji wangu wa maisha nilipata na changamoto fulani ambayo imenisababisha mpaka leo hii niwe hapa ambako mmenikuta, na changamoto yenyewe si nyingine bali ni katika utafutaji wa riziki. Kama unavyojua kila mtu ana nyendo zake za utafutaji wa riziki, ila mimi nilibahatika kupata tajiri ambaye yule tajiri alitokea kunikubali sana katika shughuli zake, lakini mwisho wa siku ilikuja ikaonekana kwamba mimi napendwa sana kuliko familia ya tajiri, mpaka ikapelekea sasa ndugu wa tajiri ambaye ni wadogo zake wakaanza kunipiga vita na majungu mbalimbali mpaka kupelekea hali hii nilionayo kwa siku hii ya leo.
Na watu wangetaka kujua hali gani ambayo unayo iliyopelekea, yani kitu gani kilitokea ambapo kuna hali ambayo unayo hivi sasa. Hizo fitna zimesababisha hii hali uliokuwa nayo ni hali gani?
Kwa sasa hivi mimi nina changamoto ya macho ambayo macho haya yalitokana na ile husuda ya ndugu wa bosi wangu. Baada ya kuona kwamba nimemilikishwa mali zote nizisimamie mimi, wao hawakupenda kile kitu, ikapelekea wakanifanyia vitu ambavyo sio vizuri kibinadamu, lakini mimi vyote kwa vyote nimemwachia Mungu. Ninachopambana nacho sasa hivi ni uponaji wangu niweze kupona. Kwa sasa hivi nina changamoto ya macho ambayo ilitokana na kukabidhiwa, kuletewa gari ambayo ilikuwa inatakiwa ndo niwe nafanyia kazi za tajiri. Ile gari ilikaa siku mbili pale ikitokea Zanzibar, siku ya tatu ndo nilienda kuichukua ile gari. Muda nawasha iligoma kuwaka, nikasema ngoja niangalie tatizo ni nini. Nilivyoenda mbele ya boneti kwenda kufungua ile boneti ili niangalie labda carbon kwenye betri au kuna tatizo lingine, ndipo ulitoka moshi ambao siuelewi ule moshi ulikuwa wa nini. Ndio chanzo cha tatizo la macho yangu likaanzia pale.
Baada ya hapo mpaka hivi sasa umeshughulika na sehemu gani za matibabu, na kwa nini unawahusisha wao kama vile ambao ndio wamekufanyia hilo jambo? Kitu gani ambacho umebaini?
Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, chanzo cha tatizo ndipo nilipokuja kubaini kwamba ilikuwa ni sumu ambayo ilitokana na mambo ya kishirikina Lakini mwisho wa siku nilipambana na hiyo hali na nilihangaika kwenye mahospitali mbalimbali mpaka nikaja kupata suluhu ya tatizo langu mwaka jana mwezi wa 11, ndipo nikaja kugundulika kwamba ule moshi Mwenyezi Mungu alininusuru nao baada ya wao walichokusudia kwamba waniharibu macho, lakini Mungu akaninusuru kutokana na imani kubwa nilionayo. Ikapelekea ule moshi ukageuzwa ukawa bakteria. Zile bakteria zilinishambulia sana kwenye macho ambazo zilisababisha kutoboa toboa lensi za macho yangu na kupelekea macho kuwa na vidonda. Vile vidonda nimehangaika navyo CCBRT, hospitali mbalimbali nimehangaika nazo mpaka kufika mwaka jana vidonda vikawa vimepona kwenye macho. Ila kilichosababisha kwa sasa hivi ambacho kinanifanya nisiweze kutoka kwenda kwenye shughuli zangu kama zamani ni makovu. Kuna kovu ambalo liko kwenye jicho langu la kushoto ambalo linasababisha iwe kama yani mwanga nisiwe naona vizuri mbele, yani kama nimewekewa panzia mbele. Na ili jicho la kulia nikitoka kwenye mwanga wa jua kali linasababisha kutoa machozi, ambalo tatizo lake lilisababishwa kwamba kulikuwa na msuli miongoni kipindi na ambacho macho yamenibana sana, kuna msuli ambao ulisheki kichwani ambao nilishafanya, nilienda hadi Muhimbili kwenda kufanya vipimo vya MRI kuangalia ule msuli gani ambao una tatizo, waliweza kuugundua na kuweza kupata matibabu ambazo ndio dawa zake hizi nazitumia kwa sasa hivi. Ila kwa jicho la kushoto linahitaji operation ambayo ni kiwango kikubwa cha pesa. Kama unavyojua kwa sasa hivi hapa ninapoishi ni kwa watu tu ambao wamenifadhili, wamenihifadhi kutokana na kipindi hicho na maisha yangu. Nilikuwa na mtoto wao, nilikuwa nashughulika naye kwenye shughuli zangu za magari. Sasa yule mtoto ndo amenichukua kunileta hapa kwa wazazi wake, ndo naishi saizi hapa kwa msaada tu wa hii familia ya hapa. Lakini mimi niliuza kila kitu, maisha yangu yaliumba Kwa ajili ya kujitibu.
kwa ajili ya kujitibu.
Nilihangaika sana zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo niliuza kila kitu, na bahati mbaya au nzuri, mwenzangu ambaye nilikuwa naye kwenye kipindi cha raha, ambaye ni mke wangu, aliweza kunikimbia baada ya kuona hali yangu imezidi kuwa mbali na sina maisha aina yoyote.
Pole sana.
Alinikimbia akaniachia mtoto mmoja. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri, na huyu rafiki yangu ambaye ndo amenistiri hapa kwao, nashukuru Mungu naishi naye vizuri, kipo tunakula, hakipo tunalala, siku zinaenda.
Okay, na kikubwa zaidi ambacho hivi sasa unahitaji ni kiasi gani cha matibabu ya operation ya hilo jicho la kushoto?
Kwa sasa hivi ambacho ninakiomba kwa Tanzania ni kunilipia gharama ya ili jicho moja la kushoto la operation ambalo ni milioni 5,100,000. Ndicho kiasi ambacho kinahitajika ili niweze kupata matibabu ya operation nirudi kwenye hali yangu, kwa sababu ili jicho lingine nashukuru Mungu linaendelea vizuri, japokuwa kuna baadhi ya dawa nimezikosa, lakini kwa zile nilizozipata naendelea kuzitumia na zinanipa unafuu, na kama ningefanikiwa kupata dawa zote basi nafikiri jicho moja nafikiri ningeinuka nalo, kwa sababu hata ile hali ya kutoka machozi kwa muda mrefu ilikuwa kwa haraka haraka kwa kipindi cha mwanzoni, sasa hivi imeanza kupungua, inaendelea vizuri. Hata mwanga naweza nikauangalia ndani ya dakika 10 15 bila jicho kutoa machozi, tofauti na awali.
Kabla ya hapo ulikuwa umekaa miaka mingapi? Ndani ya hiyo miaka 2 yote ndio ulikuwa hauoni kabisa ama ulikuwa unaona kwa tabu?
Aisee, kwa kipindi cha miaka 2 yote nilikuwa na wakati mgumu sana, hususan kwenye ule mwaka wa kwanza ambao ndio tatizo limenianza. Ilikuwa macho yote yalikuwa yanatoa damu, ilikuwa nikitoka nje hivi nikiona mwanga hivi, yani kama mtu kachukua kisu afa ananichoma nacho kwenye macho. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja ule wa mwanzo nilipata mateso. Baada ya mwaka wa pili nikawa naendelea huku maombi, huku dua, huku madawa ya hospitali na vuruga kote kote, ikaniletea hali fulani ambayo nashukuru Mungu kutoka ile 2023 na 22 kwenda na 23 kukawa na hali fulani ya yale maumivu makali kukata. Pale nikawa naendelea tu na dawa za kawaida na huku naendelea na dua, maombi nini, huku nazidi tu kumuomba Mungu aweze kuniondolea hii hali.
Okay, wakati upo unafanya kazi kwa huyo bosi, alikuwa anakumilikisha vitu gani, unasimamia vitu gani, na ambapo ndugu zake wakaona sasa wao hawana ukaribu wa hivyo vitu, kila kitu labda ni wewe, ulikuwa ukishughulika na nini na mpaka ikapelekea wao wakaweza kukuchukia na ukahisi ama ukaja kugundua kuna imani za kishirikina ambazo zimechangia wewe leo hii kupata matatizo ya macho? Shughuli gani ambazo ulikuwa unazifanya na wao walikuwa wanashiriki vipi na baadaye wakaona hawashiriki kutokana na wewe labda ndo chanzo?
Sababu kubwa ni kwamba mimi kipindi cha nilivyomaliza tu elimu zangu nilikwenda sehemu moja inaitwa Makambako. Pale nilianza kujifunza mambo ya gereji, mambo ya ufundi mechanics, mafundi magari. Kwa Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya huduma pale, kuna bosi mmoja ambaye alikuwa anakuja sana kuleta gari yake. Yule bosi nilikuwa nampokea sana mimi na kumshughulikia gari yake. Kwa hiyo ule ukarimu wangu na ukaribu ambao niliutengeneza kwa yule bosi ilitokea kunipenda tu, yani kuwa miongoni mwa familia yake. Na hata alivyokuwa ameplani kwamba aanze biashara ya magari, alitamani sana mimi ndio niwe msimamizi kutokana na ule ukarimu na hekima nilizomuoneshea kipindi naishi naye pale gereji. Kwa hiyo alitokea kuanza biashara ya magari. Alianza na gari moja, kununua haisi moja ambayo tulianza nayo kule biashara, nikawa naisimamia mimi huku naitengeneza, huku na drive ile haisi mpaka nilivyo tukaja kupata gari ya pili, nikatoka kwenye ile gari nikamwachia mtu mwingine. Kwa hiyo biashara kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya ni biashara ya magari, kwa maarufu sana daladala.
Okay, nini sasa ambacho unahisi wao wakaanza kuchukia, yani kwa uko mbele sasa baada ya hivi vitu vyote kukabidhiwa?
Issue kubwa ilikuwa ni kwamba yule bosi asilimia kubwa familia yake kubwa ni watu wanaopenda sana kulewa, yani ni walevi wale wadogo zake. Kwa hiyo hakutaka kuwamilikisha zile mali kutokana na ulevi walionao. Kwa hiyo alichokitaka mimi nilivyokuingia kwenye ile familia nikawa sasa ni mmoja wa kusimamia mali zake kwa umakini zaidi. Inamaanisha kwamba hata sasa vitu vingi walivyokuwa mahitaji wanahitaji wale ndugu zake, walikuwa hawapewi mahitaji aina yoyote mpaka wapitie kwangu mimi. Yaani wakiomba kitu kwa kaka yao anawaambia nendeni mkamuone Hassan. Na mimi wakifika kama ile issue aliyoiomba ni ambayo naiona kabisa kwamba hii sio ya msingi, nilikuwa naweka kizuizi kwamba bwana, hapana, tusifanye hivi. Iko kitu hautakipata kwa muda huu, niache kwanza tukusanye kusanye au tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo kile kitendo wao kikawa kimewanyima uhuru, kwa sababu mali za kaka yao walikuwa hawazitumii kama wanavyotaka wao, mpaka mimi niidhinishe kwamba huyu kweli amekuja ana shida. Natoa pesa nampatia bwana, namwambia bwana bosi, nimetoa kiasi fulani, nimempatia mtu fulani, kweli kaja akiwa serious, kweli ana shida fulani. Hicho kitendo ndo wao hawakukitaka, ikiwemo huyu mdogo wake ambaye alimwachia ziwa, huyu bosi wangu ndo hakuridhika kabisa na yale mazingira, na yeye ndio ilikuwa sababu kubwa sasa ya kwanza kunichukia, mpaka akawa anaongea baadhi ya vitu live, hata kama tukikutana hivi anaongea kabisa kwamba bwana wewe, nitapambana na wewe mwanzo mwisho, usijifanye kama hizi mali za baba yako. Kipindi hicho mimi sina baba wala sina mama, yule ndo nilimchukulia kama baba yangu na mke wake nilimchukulia kama mama yangu kutokana na umri waliokuwa nao wale mabosi zangu.
Katika kumbukumbu yako ile siku ya mwisho ambayo ndo gari linaletwa na likakaa hiyo sehemu takriban siku mbili ndo ukaenda kulifuata, katika kumbukumbu yako siku ya mwisho hakukuwa na majibizano yote na huyo mtu ama hakukuwa na dalili zozote ambazo umezibaini wakati wanasikia taarifa gari linakuja, ama wewe ulikuwa unafahamu wewe kama wewe gari linakuja, ama wao pia walikuwa wanafahamu gari ile litakuja?
Taarifa ilikuwepo kwamba kuna gari ambayo itakuja ambayo atatembelea Hasani kwa ajili ya kufanya service mpaka gari za Makambako, kwa sababu mimi nilivyokumbuka kwenye historia yangu kwamba baada ya kuanzisha ile gari moja tulienda na gari zilifika gari zaidi ya 5 Makambako. Kwa hiyo kwa sababu biashara ya Makambako ya daladala tofauti na Dar es Salaam, na kwa sababu mimi kipindi hicho tayari nilikuwa na uzoefu na jiji hili la Dar es Salaam, kwa hiyo nilifika Dar es Salaam na kweli nilifanya tafiti, na gari yetu ya kwanza ilianza Mwananyamala Buguruni pale, ilikuwa inaishia pale Buguruni sokoni kipindi kile. Na kipindi hicho tayari kule Makambako ni yule niliyemwachia mamlaka asimamie zile gari 5, yule mdogo wake au wadogo zake waliingia kwenye ile biashara. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinafanyika vya ovyo. Mfano imekufa labda spring inatakiwa ibadilishwe. Wanaenda kumwambia bosi inatakiwa spring, bosi anaidhinisha hela, lakini mwisho wa siku inaenda kuchukuliwa spring ambayo imeungwa, imepakwa rangi, inaonekana ni spring mpya inafungwa. Kwa hiyo tayari kukawa na ufujaji wa mali ambao bosi hakulizika nao. Ndio maana akasema basi kama vipi sasa hivi hizi shughuli zote za service za nini awe anazifanya Hasani. Kwa hiyo kwa sababu ya kutoka Dar es Salaam kila siku awe anapanda magari kuja huko na maspana itakuwa haipendezi. Cha msingi nimnunulie pickup, ilikuwa pickup double cabin Hilux ile. Akasema tutaitengenezea kibodi nyuma ambayo tutaifunga turubai na spana zote zitakaa mle. Kwa hiyo siku ambayo inahitajika service Makambako, basi mimi nawasha tu ile gari naelekea Makambako, naenda nafanya service gari zote 5, alafu narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ile ilivyotokea vile alivyowaambia yule kiongozi ambaye nilimwachia mamlaka kule Makambako, na alivyomwambia kwamba bwana kuna gari ambayo itabidi sasa hizi service gari wanazifanya Hasani. Kwa hiyo kuna gari nimeiagiza kutoka Zanzibar, ikifika tu hiyo nyie tena hamtafanya service ya hizi gari. Hasani atakuwa anakuja kwa siku maalum, gari zote zinakusanywa, anaangalia matatizo ya magari ya gari zote na vifaa vyote vya kubadilisha atavibadilisha, atawachia gari ikiwa Iko kwenye hali nzuri kuliko hii tunachokifanya kuweka spare ambayo sio sahihi, haitapendeza hii biashara, tutaiua bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hali ile sasa walivyoona kwamba tayari kwamba mimi nataka niingie sasa mpaka kwenye mamlaka tena ya kurudi tena Makambako kwenda kufanya service, kuna mianya ambayo wao walikuwa wanaitumia kupiga hela kwa kaka yao, nitaenda itazibika ile, kwa sababu hawatapata hela ya spare wala hawatapata hela ya kitu chochote, vyote nitakuwa naenda kuvifanya mimi. Kwa hiyo ndio pale walivyosikia kwamba kuna gari imetoka Zanzibar inakuja kwa ajili ya kutembelea Hasani, atakuwa anafanya kazi ya service Makambako to Dar es Salaam. Pale ndo changamoto ikaanza pale, kabla ile gari kufika vituko vilishaanza tayari, dalili kubwa ilishaanza kunijia, lakini sikujua kwamba nini kinachoendelea, nilichukulia ni hali ya kawaida mpaka kweli ilipofika gari. Siku mbili, mimi siku ya kwanza imefika nilishangaa tu, yani sielewi kilitokea nini, lakini sikuenda kuipokea ile gari siku ya kwanza mpaka yule dereva aliyeleta ile gari alifanikiwa kurudi Zanzibar bila kunikabidhi ile gari. Siku ya pili napo sikupata na muda wa kwenda kule. Siku ya tatu ndo nikasema ngoja nikaitoe ile gari nilete kwenye yadi yetu ambako ilikuwa pale Vingunguti kama unaelekea machinjioni. Ndio tulikuwa tuna sehemu zetu nazo paki gari zetu. Kwa hiyo ndo siku ambayo nimesema ngoja nikaifuata ile gari, ndo hiyo changamoto ikanikuta kule. Kwa hiyo hata kurudi kule sikurudi naendesha mimi ile gari. Nilimuomba tu mtu baada ya kuwaka ile gari, maana nilivyopata tu ile tatizo kipindi nahangaika, alikuja tu mtu pale akisema, vipi mbona umeinamia kwenye gari? Nikasema bwana, macho yanawasha sana afu na kila nikiangalia naona mwanga unanisumbua. Akasema hiyo gari unaelekea wapi? Nikamwambia naenda Vingunguti. Akasema basi twenzetu nikusindikize. Kwa hiyo yule ndo aliiendesha gari mpaka Vingunguti, akaenda kuiacha pale na mimi nikarudi nyumbani. Kwa kweli sikuweza kuiendesha ile gari mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ile gari mpaka alivyofariki bosi wetu, zilivyokamatwa mali zote kurudishwa Makambako, mimi sikuweza kuiendesha ile gari hata siku moja tokea hapo liliponikuta hilo tatizo.
Na katika tukizungumzia upande wa pili, maana kuna upande wa kisayansi matibabu unayapata hayo hapo, lakini kwa upande wa pili umetutajia masuala ya ushirikina. Wewe unaliamini hili ama nani alikushawishi ukasema ngoja nikaangalia na matibabu ya huku, lakini kwa upande wako unaamini sasa hivi kinachokuponesha ni kitu cha kawaida ama pia ulijaribu kwenda pia katika tiba mbadala ambazo ndo tunaita hizo za kupambana na ushirikina?
Nashukuru kwa kweli, baada ya kunipata hili tukio, unajua ukishakuwa unaumwa, kila mtu anayekuja kukuona anaongea la kwake na anatoa ushauri wa kwake. Na mimi kipindi hicho ambacho tatizo limenipata, nilivyokuwa natumia dawa za hospitali, yani zilinikataa kabisa kabisa. Yani ukiweka dawa ya hospitali, yani sawa sawa umechukua kiginga cha moto umeweka kwenye macho. Kwa hiyo sikuweza kabisa yani kuzielewa kwamba dawa za hospitali ndio ziliniponyesha au hazikuniponyesha, kwa sababu nimehangaika sehemu nyingi. Si kwenye maombi, nimeshaenda sehemu kibao kufanyiwa maombi kwa sababu ya hili tatizo langu. Kwenye dua wa mashehe wameshahangaika sana na mimi, na nilivyotoka hapo wengine wakawa wananishauri kabisa kwamba bwana nenda sehemu fulani. Mimi kwenye swala langu hili nimefika mpaka Msumbiji kwenye swala hili la macho kwa kipindi kile ambacho imenianza. Kwa hiyo nimehangaika sekta zote, lakini mwisho wa siku nikaja kuambiwa kwamba ni bakteria ambao wamesababisha kunichimba chimba kwenye macho mpaka wakasababisha vidonda. Kwa hiyo nikawa nahangaika na vidonda kwenye hospitali ya kawaida ya hospitali ya CCBRT. Nimehangaika sana na hizo vidonda, wamehangaika navyo mpaka vilivyokuja kufunga. Vilivyokuja kufunga kwa sababu sisi uwezo wetu tumeishia hapa kwa sasa hivi, natakiwa uangalie option nyingine ya kuweza kufanya nini, kuondoa hilo kovu lililoko kwenye jicho lako. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama kulikuwa na ushirikina, kama kulikuwa na mambo yoyote yamefanyika katika hili, mimi haya yote nilimwachia Mungu, nikawa napambana ili nipone. Sikuangalia tena upande wa pili kwamba nirudishe kisasi au nifanye hivyo, hapana. Nimepambana sana ili mradi nipone tu, kwa kutoka na imani yangu kwamba niliamini kwamba maradhi ni ibada. Unapopewa maradhi ni ibada. Kama Nabii nani Ayubu aliumwa miaka 40, mimi miaka 3 ni nani? Kwa hiyo nilijiamini kwamba ipo siku nitakuja kuinuka. Na ndio maana leo hii nimefikia hatua mpaka hivi naongea na wewe nikiwa hapa nje, kwa sababu yote ya neema ya Mungu.
Okay, la mwisho, ile bonnet wakati tunafungua pale mbele, ni ule moshi ulitokea katika chombo ambacho kinahusika ndani ya lile gari ama ni moshi ambao uliuona umetoka tu bila kupitia sehemu yote?
Kwa kweli hilo mpaka leo hii ukiniuliza swali hilo au mimi mwenyewe nikijiuliza kwenye kichwa changu sipati majibu. Kwa sababu kitendo tu cha kuminya ile loki ya bonnet na kuifunua inamaanisha kwamba injini nzima ilikuwa na imetoa mvuke wa moshi ambao sielewi ulitokea wapi. Mpaka leo hii huwa nikikaa nikiufikiria sipati majibu kwamba ule mvuke umetokea sehemu gani. Inamaanisha kwamba Nilivyofungua tu ule moshi ukanijia moja kwa moja machoni, na pale pale sikuweza kujua chochote kinachoendelea zaidi ya kujifikisha macho tu. Yaani sawa sawa mtu sijui kwa kumwagia kitu gani ambacho kinakuwa na hali mbaya kwenye jicho ambayo huwezi kufungua macho, kwa sababu nilivyofungua tu bonnet nilipiga tu kelele moja tu, mama, basi nikaanza kufikisha macho. Kwa hiyo sikuweza tena, hata ile bonnet nilivyoiachia imejibana pale, sikuifuatilia tena zaidi ya mimi kutafuta maji yalipo kwa ajili ya kunawa ili niweze kupata kwamba unafuu fulani, lakini sikuweza kuupata kwa wakati ule, zaidi ya kupapasa mpaka kwenye mlango wa gari, nikafungua, nikaingia kwenye kiti, nikaigamia steering mpaka alivyokuja huyo ostazi, maana alikuwa anaenda muda ule anaingia msikitini kuswali. Ndo akafika akaniambia, vipi, mbona umejinamia muda mrefu? Nikamwambia, aisee, hali yangu hapa sio nzuri, kuna moja mbili tatu. Akaniambia, basi aisee, kama ni hivyo, lakini sasa hivi ukiwasha gari inakuwaje? Nikasema mimi sielewi, hata sijaiwasha. Kweli akajaribu yeye akaiwasha tu jino moja tu ikawaka. Ilivyowaka akasema basi sogea kule nikupeleke mpaka unakopaki gari ili uweze kuangalia utaratibu mwingine, uweze kurudi nyumbani ukaangalia hiyo hali tatizo ni nini. Kwa hiyo ndio hali ilikuwa hivyo. Kwa hiyo wala sijui ule moshi ulitokea sehemu gani, sifahamu, kwa sababu hata nilivyomuuliza kuhusiana na zile kaboni za kwenye betri za kwenye terminal, alisema kaboni zilikuwa safi kabisa, kwa sababu hofu yangu kubwa ilikuwa labda kwenye terminal za betri ilikuwa labda kuna kaboni zile ambazo gari ikikaa muda mrefu kunatengeneza kaboni ambayo ukinanio ina harufu sio nzuri. Kwa hiyo nilijua ni ile, lakini aliniambia hapana, kaboni zile nani zile terminal ziko safi kabisa, bado mpya. Kwa hiyo na akiangalia nyaya zote kila kitu, hakuna hata kimoja ambacho cha kusema kwamba labda kulikuwa na moshi umesababishwa kuna waya uliungua au vipi, hakuna. Gari ilikuwa iko kwenye mazingira mazuri kabisa kabisa.
Sawa, matibabu unahitaji kwenda lini ya operation?
Kwa sasa hivi mimi ninachokisubiria hapa apatikane tu msamaria mwema, kama ni serikali, kama ni nani ambaye ataguswa na hili swala. Akienda tu kunilipia pale gharama za hili jicho moja la operation, basi mimi hapo hapo ndo nitapangiwa tarehe ya operation, kwa sababu bila kufanya malipo pale huwezi kupangiwa tarehe ya operation, mpaka ufanye malipo ndio utapangiwa tarehe ya operation. Kwa hiyo sijafahamu lini atajitokeza mtu ambaye ataguswa na hili, basi akienda kunifanyia tu malipo pale akaniambia bwana Hassan, nimeshakulipia receipt hii hapa, basi mimi nitashukuru na nitaendelea mwenyewe na utaratibu wa pale hospitali kujua wananipangia lini siku ya kufanyia operation. Kwa hiyo Ni Agarwal, kuna hospitali moja ya Wahindi ambayo iko pale Morocco, ukifika Airtel Morocco, iko pale opposite na jengo la Airtel Morocco.
Ni hospitali gani?
Kuna hospitali moja ya Wahindi pale ndo ambayo wanadili na hili swala langu.
Kwa maelekezo zaidi wakitaka wakupate katika mawasiliano kwa simu unaweza ukawatajia?
Ni sahihi kabisa. Kwa yule ambaye yuko tayari kwenda kunilipia hizi gharama, anaweza akanipigia simu yangu ya mkononi ili niweze kumpa maelekezo ya kina na hizi risiti baadhi aende nazo, au nitamuelekeza atafika pale atafanya malipo na kuweza kunitumia risiti. Namba yangu ya simu ya mkononi ni 0712 30 38 48. Na kwa yule Mtanzania ambaye anatamani kunichangia lakini hiyo milioni 5 hana, ana shilingi 10,000 yake, ana shilingi 20,000 yake, lakini anatamani kusema hii msadaka yangu iende kwa Hassan, basi anaweza akatumia namba hiyo hiyo 0712 30 38 48 kunitumia chochote alichonacho, na kumpa maelekezo mengine, na kama atafanya muamala basi jina litatoka hilo hilo Hassan Hassan.
Okay, asante sana. Labda tupate neno lolote kutoka kwa rafiki ambao umetutajia hapa, mwenzako ambao upo naye hapa, naye ana ihendo vipi hii hali na anasemaje?
Kwa rafiki yangu, kwa sababu kipindi ambacho nimemaliza naye shughuli, mimi nilivyomalizana naye, nilivyotoka kule kwenye shughuli zangu, yeye alibahatika kupata utandiboi kwenye gari fulani, kwa hiyo hashindi hapa nyumbani, anakuwa Mlandizi huko ndo anakoshughulikia kule Ruvu. Kwa sasa hivi hapa yuko tu mama yake mzazi ambaye ndo yule pale unavyomuona pale pembeni, ndo mama wa rafiki yangu ambaye mimi naishi naye. Kwa hiyo huwaga anakuja tu mara moja, kwa sababu yeye maisha yake kayatengeneza kule Mlandizi. Kwa hiyo hapa anakujaga tu kuwaona wazazi wake pamoja na sisi hapa, kama tuna uhaba wa mboga nini anatuletea. Lakini kwa sasa hivi labda tu amwakilishe mama yake.
Okay.
Siku nyingine Mungu akijalia basi naweza mkaja mkamkuta na yeye.
Naitwa Zuena Abdalla. Mimi mwanangu aniniletea rafiki yake ana shida. Kwa hiyo mimi nikamshauri amlete tu nyumbani, tutaishi kwa maisha yoyote tunayoishi. Tutakachokula ndio hicho hicho na yeye tutakula. Kwa hiyo maisha yetu sio mazuri, lakini tunamshukuru Mungu, riziki tunapata hiyo hiyo Mwenyezi Mungu aliyotujalia.
Mnahitaji nini hapa?
Kwa mahitaji sasa, kwa sasa hivi tunahitaji yeye atibiwe kwanza, ndio cha muhimu, kwa sababu hicho ndio kikubwa cha maisha yake, apate Riziki na yeye aweze kutoka apate kumlea mtoto wake. Ndio kikubwa sana.
Na katika masuala mazima ya chakula nazungumzia, utafutaji upo sana kwa mwanao na unaona anapambana, lakini je, kuna kitu ambacho kinahitajika cha kuongezeka? Mtu ambaye anacho basi anaweza akafunga safari akaja hapa kwa jinsi ya atakavyopiga simu na kuelekezwa, mnahitaji uhitaji kama huo?
Kwa chakula ni kweli tuna mazingira magumu, tunaweza tukapata kwa sababu tunanunua kwa kilo. Tukipata riziki tunanunua kilo 1, kilo 2. Leo tumepata, tuwezi tusema tuna kilo 5, hapana. Kwa hiyo yeye atakavyohangaika ndio anatuletea 5,000, siku amekosa 3,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kama mtu akitusaidia hatuwezi kukataa, kwa sababu huyu bado tunamtakia mema, yani tunamuomba kweli Mwenyezi Mungu amjalie yeye na yeye apate kufanya kazi zake, kwa sababu huyu ana mtoto anataka kusoma na sisi hatuna uwezo wa kumsaidia na mtoto wa kusema tutamsomesha. Kwa hiyo akitibiwa ataweza maisha yake, atafutie mwanae.
Okay. Na unaelezeaje hali kama hii ambayo mmeipokea ama we kama mzazi umeipokea? Maana wakati mwingine jamii yetu imekuwa ni watu ambao hawapendi kusaidiana, na wewe hili ulilofanya ni jambo jema sana, tunasema hata Mungu analipenda. Labda wito wako kwa jamii unapeleka ujumbe gani?
Namshukuru pia mume wangu, tulishauriana wawili. Yeye huwa mara nyingi haishi hapa nyumbani, anaenda safari zake, yuko Kilwa huko, lakini huwa atakachokipata na yeye anaturushia. Akasema bwana, mimi huyu ni mtu kama mwanangu, kwa hiyo chochote kitu hatuwezi kumtupa, kwa sababu rafiki yake mkubwa walikuwa tangia muda. Kwa hiyo na yeye inabidi tukae naye kwa lolote lile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tukapeana mawazo na kweli hatukumtupa. Kwa hiyo tuko naye hapa, tunaishi naye na kwa jamii yote iliyotuzunguka, nao wakiwa kama mtu tumeishiwa sana, tunaenda kuomba kwa wenzetu wanatusaidia.
Asante sana.
Haya.
Nakupa naweza kusema uendelee kuwa na moyo huo pamoja na mmeo kuhakikisha kwamba huyu bwana anafanikiwa kuweza kurejea katika hali yake. Hongereni sana kwa kuweza kumvumilia mpaka hivi sasa.
Asante, na mimi nawashukuru kwa mlivyokuja ili apate kupata msaada, sababu hapo amehangaika siku nyingi na sisi hatuna uwezo wa kumsaidia. Msaada wetu sisi ndio kunamtafutia tule, juu asishinde na njaa, asilale na njaa basi.
Lakini unavyoona alivyokuja na sasa hivi hali yake imebadilika kidogo, yani hakukuwa na usumbufu, wakati mwingine labda analia, yani ile hali ya macho alivyokuja na hivi sasa.
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Mwanzo ilikuwa kila kitu unabidi umsaidie, kwa sababu ilikuwa anatembelea ukuta aende uwani, au rafiki yake inabidi asiende kazini, kwa sababu mimi siwezi kumsaidia sana, huyu ni mtoto wa kiume. Lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kusema naenda kutafuta kuni zangu na mwacha ndani.
Kwa kipindi cha nyuma ilifikia hatua mpaka asaidiwe katika kutembea, uoni yako ulikuwa hafifu.
Yani haoni, afu na machozi mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni wa kushinda ndani tu. Sasa hivi ana uwezo wa kutoka kama hivi, akitoka anakaa sehemu, anaenda chuo, kuna chuo hapo, anaenda chuo, anafundisha fundisha watoto na kuwasikiliza, lakini kwa kutokea na alama vile.
Madrasa.
Kwa sababu alikuwa zamani anajua kusoma, anajua kabisa hawa ni watoto na wafundisha fundishaje, basi ndio huo wamemzoea hapa mtaani.